Yao anawasamehe. Huko ndio kumcha Bwana.
He forgives those who wrong him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo.
Read unto us.
Anasema taabu ya mikono yako hakika utaila,
It says, the labor of thy hands you will eat.
kutakuwa heri na kwako kwema.
You will be happy and it shall be well with thee.
Wataka baraka, unatabikaje na mikono yako?
You want blessings, where will you get it?
Haleluya. Watu wa kutoa zaka zao nono, nawe unatabika humo humo,
Hallelujah. When people are giving their tithe, you also give.
mia yako huizuii.
With your 100, do not stop.
Anasema taabu ya mikono yako utaila,
It says the labor of your hands you will eat.
utakuwa heri
You will be happy
katika njia zako.
in your ways.
Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
It says that thy wife shall be a fruitful vine by the sides of thine house.
Basi mimi nilikuwa nikisoma hapo napata imani.
So I'll read that and get faith.
Sina nyumba, wakati huo nimekodisha, karumu ni yako kamoja, tena nimejaa tabu.
I don't have a house. That time I've rented, it is one room, and I have a lot of problems.
Mtoto akizaliwa ni udhaifu.
When children are born, they are weakly.
Tumepata mtoto wa kwanza ni mdhaifu, maana hatupatani, ni mieleka.
We've gotten our first child very weak because we are not agreeing. It is wrestling.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni uchungu.
Bitterness.
Mwana aweje na afya na ni uchungu.
How will the child be healthy and yet we are filled with bitterness?
Pahali wawili wapiganapo ziumiazo ni nyasi.
When the bulls fight with the grass, that
Amani ya watoto nyumbani ni amani ya wazazi.
the peace of the children at home is the peace of the parents.
Nyumba ambayo wazazi wanamieleka ya kutopatana, uchungu, kutukanana mioyoni, uzao huo hauwezi kuwa na baraka.
In a house where parents are fighting and cannot agree, insulting each other in their hearts, that the children cannot have blessings.
Nimejaa fedheha nyingi, lakini Bwana akanijalia, Mungu wa baba missionary huyu.
Are filled with disgrace, but the Lord of the Father Missionary enabled me.
Mahali hapa palinipa tumaini sana.
This place gave me a lot of hope.
Haleluya.
Hallelujah.
Makao tabu, nyumba ya kupanga, madeni, karibu kufukuzwa nyumba hiyo.
I did not have a home, a rented house, and debts. We were almost chased out of the house.
Lakini nikisoma hapo nafarijika.
But when I read the place, I am comforted.
Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako,
It says that thy wife shall be a fruitful vine by the sides of thy house,
wanao watakuwa kama miche ya mizeituni.
and thy children like olive plants.
Oh.
Okay.
Kwa hivyo magonjwa haya yataisha, watakuwa na afya.
So these sicknesses will go away, and they will be healthy.
Miche ya mizeituni inapomea hivi, hata utajua hapa kuna mea mti kweli wenyewe.
Olive plants, when it grows, when it germinates, you'll know a tree is coming up here.
Kwa hivyo magonjwa haya na udhaifu utaisha.
So these diseases will go away.
Wanangu watakuwa kama miche ya mizeituni.
My children will be like olive plants.
Maana yake watakuwa na afya wakiizunguka meza.
That means that they will be healthy. Round about the table.
Mezani watakuwa wanakula nini?
They'll be at the table. What will they be eating?
Sina kiti nitapata kiti.
I don't have a chair, I will get one.
Sina meza nitapata meza.
I don't have a table, I will get.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, wakati huo sina meza nao.
Okay? That time I did not have a table.
Kameza ni kama Biblia tu hivi. Nimeomba brother Ndoro, brother, tulikuwa pale workshop tu tunajifunza ufundi, akawa ametengeza kameza.
I had a very, very tiny table I had borrowed from Brother Ndoro. We were at the workshop learning the artisanry, and he had made me a table.
Kameza kama hizi visitulu vyetu hivi.
A small one like these tools.
Hata hii topo yake ni kubwa hii.
Even this top is big.
Vile viguni kama kidole hivi kimeenda hivi na hivi.
I mean, the stands were very small.
Nikamuomba, namwambia mazee, nisaidie hii meza yako.
I said, please give me this table.
Ndio meza yangu ya harusi, naomba brother Ndoro.
My wedding table, I asked from Brother Ndoro,
Kameza amejifundishia ufundi, namwambia nisaidie hapa.
the one he practiced with, he was learning with.
Ukiweka sahani ya chakula iende kando, bwana inaanguka kweli.
When you put a plate, it can easily follow.
Ndio meza ya bwana harusi.
That was the table of the groom.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena si yangu nimefanya kwa azima hiyo.
And it was not mine, I had borrowed.
Stulu nayo nikaomba nayo stulu moja ndio kiti changu.
And also asked for a stool. That was my chair.
Lakini hapa ninaambiwa, oh, wanangu watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako yangu.
But here I'm told that my children will be like olive plants round about the table.
Tabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
That shall be blessed that feareth the Lord,
Tena Bwana akubariki kutoka Sayuni,
and the Lord shall bless thee out of Zion.
uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako.
And thou shalt see the good of Jerusalem all the days of thy life.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena ukawaone wana wa wanao.
And you will see thy children's children.
Mashetani anasema nitakufa 2001.
The devil says that I will die in 2001.
Na kumbe Mungu ameniahidia kuona wana wa wanangu. Nikamwambia pepo umeshindwa kwa jina la Yesu.
Yet God has promised me to see my children's children. I said, the devil, you are defeated in the name of Jesus.
Mwili unauma, hauna amani kando na fedha hizo zote.
My body was with a lot of pain, no peace, besides the disgrace.
Lakini nikisoma hapo naona kuna ahadi ya nyumba, kuna ahadi ya afya nyumbani mwangu, kuna ahadi ya kuona wajukuu.
But when I read that, I see the promise of goodness. There's a promise of health in my house. There's a promise of seeing grandchildren.
Oh, basi nasikia furaha.
Okay. So I get a lot of joy.
Mungu wa baba missionary.
God of the father missionary.
Kwa baba missionary wako. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee.
Read to us.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli.
Bas.
Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in his ways. For thou shalt eat the labor of thine hands. Happy shalt thou be, and it shall be well with thee. Thy wife shall be as a fruitful vine by the sides of thine house, thy children like olive plants round about thy table. Behold, that thus shall the man be blessed that feareth the Lord. The Lord shall bless thee out of Zion, and thou shalt see the good of Jerusalem all the days of thy life. Yea, thou shalt see thy children's children, and peace upon Israel.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikaamini nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
I believed I will have a house with rooms.
Nafunga huko de, nafunga huko go, na huko go, na huko.
I lock this room and I lock that room and lock that room.
Wakati huo niko kwa kupangisha.
That time I was in a rented house.
Amen. Ni makaratasi inaanguka, nikaamini sikuitiwa fedheha hizi.
Amen. Polythene papers falling. I believed. I was not called for this disgrace.
Mungu hakunitia mashaka, alinitia uzima na amani.
The Lord did not call me for problems. He called me for life and peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Tabu hizi za watoto wangu dhaifu kila saa, watakuja kuwa na afya tena tele.
These problems, weakness, diseases all the time, they'll be healthy and they will have abundant life.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani itakuja ukiwa na la Mungu moyoni mwako.
Faith. It will come if you have the word of God in your heart.
Muwe wasomaji wa Biblia,
Be Bible readers.
na yanayohubiriwa na kushuhudiwa mnayaweka moyoni.
And whatever is preached and testified, you keep in your heart.
Tabu itakujia, utaona unakumbushwa la Mungu ndilo hili.
A problem will come to you. You'll find that you are reminded the word of God.
Mhubiri alisema hivi, la Mungu linasema hivi.
The preacher said this. The word of God says this.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi mko kitupu ninyi.
Many of you are empty.
Yanahubiriwa umeyasukumia mumeo,
It is preached, you are pushing to the husband.
unahukumu ndugu mwingine.
You are judging another brother. It is being preached.
Yanahubiriwa uyaweke moyoni, ni silaha yako kesho.
You keep them in your heart. It is your weapon tomorrow.
Haleluya.